Kituo cha kwanza cha redio nchini Kenya kilitokana na serikali ya mkoloni. Mawimbi ya kwanza nchini yakipeperushwa mwaka 1927 na idhaa ya Afrika Mashariki. Mbali na kutoa huduma muhimu ya mawasiliano, redio imekuwa kiungo kuu katika ustawishaji wa ajenda tofauti za kimaendeleo, mbali na kuwahamasisha watu na kuwaunganisha viongozi na wananchi.
We are reminded of very important task played by radio, I mean by radios. Radio, as one of the oldest media forms, set every day's agenda of millions of people.
Taifa hili la Kenya, sote basi tunafahamu umuhimu wa redio, kwamba ni chombo ambacho tangu enzi za zamani kimeweza kutufahamisha ni nini kinaendelea katika serikali ya taifa hili. Mimi mwenyewe nikisimama huku nafikiri nimekuzwa na redio.
Kwa hakika, huduma za redio na uwezo wake wa kupenyeza hadi maeneo ya ndani zaidi imechangia katika ustawishaji wa amani na uwiano kote duniani. Na humu nchini, ripoti ya Baraza la Wanahabari mwaka 2021 ilifichua kuwa asilimia 74 ya Wakenya wanashiriki taarifa na vipindi vya redio. Ni uwezo huo wa kupenyeza unaoiwezesha kuelekeza jamii kwa urahisi zaidi, mbali na kuwa nyanja mwafaka ya mawasiliano, wasikizaji wakipata fursa ya kuchangia katika mijadala tofauti, mbali na kujitwaa kama jukwaa ya wanasiasa wengi walio na ari ya kuwa sauti ya jamii.
On us that our radios can only be instruments for peace if the people we give the microphones are peaceful in heart, body and soul. Kama hawajalipwa, kama hawajala, kama hawana hata internet, if they can't research, if they have no telephone, then they cannot be instruments for peace because they will not have information. They cannot provide information, isn't it? They will not talk to people about good nutrition when they are hungry themselves.
Preaching to the converted. Before I joined politics, I was actually in media. For those of you who know me.
Kauli mbiu ya siku ya redio mwaka huu ni redio na amani, ikiwa siku ya kutanabahi nguvu ya kipekee iliyo katika mbinu hii ya mawasiliano inayoimarishwa zaidi na hatua za kidijitali. Na sambamba na maadhimisho hayo, Baraza la Wanahabari nchini MCK ilizindua ripoti ya hali ya wanahabari nchini mwaka 2022.
The survey on media, just like David had mentioned, because it is so close to the hearts of people, did not give us that many more challenges in terms of participation. And as you can see, media is part and parcel of our lives, and we hope that the information that was provided will be useful.
Aidha, redio inasalia kuwa na uwezo wa kipekee wa kufunza hadhira yake, mbali na kutoa taarifa na kusambaza uhuru wa utangamano licha ya tamaduni tofauti.
It's very important day. I also want to call us to address ourselves on community radio in Kenya. It's my considered view that we spend more time discussing how best we can offer support on this critical media platform. These are the ones that are on the forefront most of the time. They speak to matters confronting the community from health, education, poverty, human rights, sexual and gender-based violence, child prostitution, child labor, sexual and reproductive health, gender, minority access and inclusion, promoting democracy, social justice, as well as fostering dialogue and promoting peace and stability, among others.
Tangu kubuniwa kwake, redio imejitenga kama mbinu ya mawasiliano ya kipekee, mbali na kupata nafasi katika kila nyumba, mbali na kujumuishwa pia katika vifaa vingine vya mawasiliano, na sasa inaorodheshwa kama mbinu muhimu ya kuchangia amani, ambayo ni kiungo muhimu kwa maendeleo kokote nchini na duniani. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.
Na bila shaka mtazamaji, ni siku ya redio duniani na si hapa hatujasazwa, kwani pia nasi tumesema leo tunafanya mambo tofauti kushirikia redio na uzito wa redio kuhusiana na mawasiliano na pia na burudani. Ila kwa sasa mtazamaji, mie ninaye mtangazaji mwenza hapa anayefahamika kama Emmanuel Kutosi, ambaye ningetaka aweze kutuelezea ushawishi wa redio katika jamii, haswa katika taifa la Kenya.
Ama kweli Kaindo, redio iko na ushawishi mkubwa.
Maoni yako ni yapi? Naam.
Hata nilipokuwa nafanya taarifa hii, nikifanya uchanganuzi wangu, nimepata kupata kwamba mambo mengi kama vile mambo na afya, mambo na hata wakati kuna janga fulani au magonjwa hivi, unapata kwamba ile chombo ambalo linaweza kufikisha taarifa hizi moja kwa moja ni redio.
Naam.
Na wengi wanaamini mambo ya redio, na pia redio yenyewe kupata taarifa za redio hauhitaji kugharimika sana, kwa sababu hata bei ya redio ni bei ambayo inaweza kumudiwa na Wakenya wengi, na hata iwapo wewe utakosa, jirani hatokosa.
Naam.
So hata jirani akikusumbua na kelele, pia unapata huduma za redio.
Bila shaka. Nakumbuka wakati mmoja kuna zile enzi televisheni zilikuwa si nyingi, redio moja ilikuwa inachukua jamii mzima kuja kusikiza mpira au habari, kumaanisha redio ina uzito wake.
Na si hata ajabu kwamba wakati ule wa kitambo kidogo ulikuwa pata kwamba mzee wa kijiji pahali ako na redio na watu wamekaa pamoja kwa baraza na wamekaa hapo kusikiza taarifa za siku, kule Nairobi kunaendelea vipi, kuna nini, kuna nini.
Kweli?
Taarifa nyingi sana zimefikishwa kupitia tu njia ya redio.
Bila shaka. Na kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba redio imetoa ushawishi mwingi sana hata kwa stesheni za televisheni ambazo zilipata ufanisi kutoka kwa redio na kuhakikisha kwamba zinapata nafasi pia ya kuweza kufanya nini? Kupata huduma ama ripoti ambazo zinaendelea. Ila kwa sasa ningetaka watupatie kidogo test ya redio.
Test ya redio.
Kuwa kama nani kidogo, sitamtaja lakini piga.
Utamtaja, lakini basi tu yeye sio.
Uwanja ni wako.
Katika Safu ya Redio hapa tuko katika mizani ni ngapi? 89.7. Utanisamehe kwa sababu kwa kawaida muele katika Kingongo, lakini siku ya leo nimekuwa Mswahili hapa katika Ebru Radio tukiangalia mambo ya redio. Sijui msikizaji uko wapi, kwa sababu sasa tuna msikizaji, tuna mtazamaji, sijui tuanzia na yupi, na pia waweza kuwasiliana nasi basi moja kwa moja, kwa sababu jambo moja ambalo ni tamu kuhusu redio ni kwamba unaweza wasiliana, unaweza toa maoni yako kuhusu mjadala ambao unaendelea na ni matamu ambayo yanatokana na redio.
Bila shaka. Na mimi mpenzi mtazamaji nitajaribu na niseme kwamba Ebru Somali Radio inakupa ufanisi na ujuzi na pia tamaduni ambazo ungetaka kuzipata moja kwa moja kuhusiana na jamii za taifa za Kenya, ila upate pia burudani na yoyote yanatokana na wanahabari. Si rahisi kama wengi wanavyofikiria.
Kweli kweli, lakini bado mlima lazima ukwewe.
Kweli kabisa.
Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha taarifa zetu jioni ya leo, zikiwa ni taarifa za Mwanga wa Ebru. Nakupa shukrani kwa kuweza kuniazima jicho na sikio lako, na usisahau kukutana naye anayefahamika kama Samson Jura moja kwa moja ili uweze kupata taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Shukrani kwa kutazama. Nimekuwa wako Kaindo Stefano, mwenzangu Emmanuel Kutosi. Tunaondoka tukisema alamsiki. Kwa heri.
Alamsiki.